Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
George Ambangile, bana uko sawa sawa?
Naam. Niko sawa sawa kabisa.
Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Unaifurahia Azam FC?
Kabisa, 100%.
Na yale yanayoendelea huko. Sawa, mchakato wa kumtafuta mwalimu kama ambavyo Ibu amesema unaendelea vizuri, lakini mwisho nilichagiza hapo na napenda kurudia hii mifano. Mtu anakabidhiwa timu anaiendesha vizuri sana, George Ambangile. Anakuja mwalimu mpya, havitabiriki hivi vitu, mwisho wa siku matokeo yanakuja yanabadilika. Kwa Azam FC wameshajitangaza wao wanatarajia labda kuwa ni mabingwa kwa mujibu wao wanajiona tayari ni mabingwa, lakini ligi tayari haitabiriki. Young Africans na unbeaten yao 49 wanaitaka ya 50, wao wana 7 mfululizo, pengine inawaweka katika nafasi nzuri kiasi gani kuelekea safari hii ya kuusaka ubingwa kwa upande wao?
Ni kushinda mechi zao tu basi. Ya, hakuna kingine, haina haja ya kucheza mechi za mpinzani wako. Wewe shinda tu mechi zako. And then ikishafika mwezi wa 5, wa 6 maybe ligi ikiwa inaisha, atajulikana nani ambaye amevuna alama nyingi zaidi kuliko timu nyingine zote 15 zilizobaki. Atakayekuwa amevuna alama nyingi zaidi ya timu 15 zilizobaki zingine, yeye akiwa 16, yeye ndo atakayekuwa bingwa. Kwa hiyo hizi kelele zote za kwamba nani bingwa nani bingwa zitajulikana mwezi wa 5 au wa 6. Kwa Azam ni kuendelea tu kushinda mechi zao kama hiyo ndio nia yao, kwa sababu bila kukusanya alama nyingi zaidi kuliko wapinzani wako wote 15 hakuna namna yoyote utakuwa bingwa.
Kikosi cha Azam hakina matatizo yoyote bila shaka kwa upande wako, nikimaanisha wachezaji wote kwa ujumla wake. Kasoro nakuja hapa kwenye benchi la ufundi ambapo ndo anahitajika mwalimu mkuu. Pengine kuna umuhimu sana wa kuwa na mwalimu mkuu kwa sasa, au Kali aendelee kuikamata timu?
Nafikiri hata Azam wenyewe wametangaza kwamba Kali atakuwepo kwenye benchi ya ufundi mpaka mwisho wa msimu.
Of course anaendelea kusalia hapo, namuongelea mwalimu mkuu kwa sababu tumeona walimu wakuu wakija mpaka mambo ya click Ambangile na kuchukua kama muda.
No, sasa itakuwa wamemwekea unafiki sasa. Kama wamemwambia wewe utaishika timu mpaka mwisho wa msimu, siamini kama saizi watatafuta tena kocha mkuu mpaka mwisho wa msimu, au watamtafuta hatofanya kazi sasa hivi mpaka mwisho wa msimu. Vinginevyo wasingetangaza kwa Kali kwamba utakuwa bosi hapa mpaka mwisho wa msimu, kwa sababu katika timu yoyote wale unawaongoza sio nyanya, ni binadamu na ni top professionals. Kwa hiyo hata wachezaji nao wanasikia, wanajua huyu ndio bosi wetu mpaka mwisho wa msimu. Ukileta kocha mwingine alafu akaingia hapo hapo tena akaanza kufundisha, unaenda kuharibu momentum yote. Yes, unaweza ukamleta akaenda vizuri. Ukimleta mambo yakianza kuwa mabaya, watu watawanyoshea vidole viongozi.
Bila shaka
Mlikuwa mnafikiria nini? Timu inaenda vizuri, iache hivyo hivyo, na tayari wameshatangaza. Yaani huwezi kumfanya mtu kama mtoto, yaani kama huwezi kumfanya Kali mtoto.
mambo huwa yanabadilika Ambangile.
No, nafikiri huo utakuwa ukiukwaji wa majukumu kwa viongozi. Kama mlikuwa mnajua mna nia ya kuleta kocha mwingine, usingetangaza kwamba Kali atakuwa mpaka mwisho wa msimu.
Tunarudi pale pale kwenye swala zima la vigezo. Kwa mujibu wa leseni ya Kali kuwa mwalimu mkuu ni changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo ambaye anasimamia hilo ni mwalimu msaidizi wa magolikipa.
Wa magolikipa. Na alishaweka wazi.
Kwa bado kuna bila shaka kuna umuhimu pia wa kuwa na mwalimu mkuu ambaye atasimama mwenye qualification zote, pamoja na kwamba Kali ataendelea
Na hapa Ibu na
Tunaweza
kusalia hapo.
Ambangile.
vipi sasa kwa vyombo vya habari kutangaza? Na probably watakuwa wameongea na Kali kwamba shikilia timu mpaka mwisho wa msimu. Sasa kama unaleta kocha mkuu ambaye anaingia, unaweza ukaajiri kocha mkuu lakini mkawaambia kwamba mkataba wetu unaanza kuanzia Julai mosi wakati ligi imeisha. Lakini kama mtamleta afu anaanza sasa hivi, Kali atageukiwa, ataambia sasa mliniambia mimi nishikilie timu mpaka vipi? Na kwa bahati mbaya sana unaweza ukafanya hivyo ukadisturb hata hali ya hewa kwa wale wachezaji. Wachezaji si ajabu sasa hivi wanaenjoy kucheza chini ya Kali. Kwa kocha unamleta, wengine wataanza sasa mguu umetoka kidogo kwenye pedal pale pa.
Sure.
Ukishatoka ndo watu wanapita. Na sasa hivi wako katika situation ya Azam, yani hakuna chumba cha makosa kama kweli, yani chumba cha makosa hakipo.
Gari limewaka.
Wanatakiwa sasa hivi kuwa katika level ile ile. Kwa siamini kama Azam ambao kweli wanajinasibu wanaotaka ubingwa na sasa hizi wanaona timu yao ilivyokaa, eti waanze kuharibu tena hali ya hewa, kuanza kusema okay, tunaleta huyu kocha mpya ambaye ataishikilia hii timu kuanzia sasa hivi, Kali itabidi uendelee na majukumu yale mengine ambayo walikuwa nao tangu awali. Siamini kama Popat ambaye mwenye upeo wa hali ya juu, Popat ambaye niliwahi kuwa na bishara naye kuhusu issue za kina Ole Gunnar Solskjaer bla bla bla, anajua nini ambacho kinachohitajika ili kuwa bingwa. Labda nishangaze Popat, please, mlango uko wazi, naomba nishangaze, lakini I don't know kama anaweza wakafanya maamuzi kama hayo.
Sawa sawa, na licha ya kwamba hapa Ibu amebainisha kwamba wapo kwenye mchakato na namuelewa Ambangile. Unajua ukiwa kwenye mchakato unachukua muda. Inawezekana ikawa leo ukafanikiwa au ikawa mwakani huko, kulingana na ule mpango kazi wenu ambao mmeupanga.
Una mengi.
Lakini yote kwa yote, Nasri, ukitazama Azam FC ya Kali Ongala, unaona kuna kitu ambacho amekibadilisha toka kwa kocha Levani ambaye aliondoka na Mwale.
Naam. Of course, yeah, mechi 7 ni nyingi sana hapo, zinatosha kabisa kuonyesha tafsiri ya uchezaji kwenye mazingira tofauti tofauti. Kuna mechi ambazo wameshinda kwa goli 1-0, mechi ambayo labda ilihitajika walinzi kuweza kuulinda huo ushindi. Kuna mechi ambazo washambuliaji wa Azam na viungo na walinzi wenyewe ndio ambao wametafsiri ushindi mzima. Mfano kwenye mechi dhidi ya Coastal Union magoli 3-2, ilihitajika zaidi kufunga magoli dhidi ya mpinzani wao na wamefanya hivyo. Wamecheza mechi za nje ya Dar es Salaam hapa na bado wameweza kufanya vizuri tu. Wachezaji wao wanajituma vizuri, wameshinda mechi 7 mfululizo, inajenga imani kwamba wanaweza wakashinda michezo mingi zaidi mfululizo, na automatically wachezaji wanajihisi wao ni real title contender, yani ni timu ambayo ina kila vinasaba ya kugombania ubingwa kwa usahihi sana. Kwa hiyo hizi mechi 7 zimeonyesha tafsiri ya vitu vingi sana chini ya Kally Ongala.
Kwenye Nasri, tukikamilisha tu, kwenye mazuri huwa panakuwa na mapungufu ndani yake.
Yeah.
Yapi ambayo unaona ni mapungufu katika kikosi cha Azam FC chini ya Kali?
Kwenye mazuri pana mapungufu, lakini sasa kama huwa mara zote mnafanikiwa kuyafunika inakuwa ni ngumu kuweza kuonekana hadharani. Mfano kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, so walishinda magoli 4-3. Kwenye zile dakika ya 60 mpaka kuelekea 70, 75 hivi, Azam waliruhusu magoli kama 3. Sio kitu ambacho ni kizuri. Lakini from nowhere Dani alitengeneza magoli 3 kwenye ile mechi. Kwa hiyo sawa, kuna baadhi ya mapungufu ambayo aliyaonyesha kwenye ile mechi, lakini kuna department nyingine uwanjani ambayo iliamua kufunika yale makosa. Ama kuna mechi zingine ambazo timu inafunga goli moja, alafu safu ya ulinzi inaambia safu ya ushambuliaji kwamba hilo hilo goli moja mlolifunga linatosha, sisi walinzi tutaweza kulilinda ili goli moja. Kwa hiyo sio kwamba timu zikiwa inashinda mechi 7 hivi 8 mfululizo kwamba huwa inakuwa ni perfect moja kwa moja, lakini ina ile kulindana kwamba tumefanya kosa hili lakini sisi tuna uwezo wa ku equalize hilo kosa. Na ndio timu za ubingwa ambavyo zinakuwa. Kuna timu nyingine ikifanya kosa moja tu timu nzima inaanza ku cool down kwamba tushafanya kosa, hii mechi tushaipoteza. Lakini timu yenye kariba ya ubingwa ndani ya dakika 90 inaweza ikafanya kosa moja na wakazitumia hizo hizo dakika zilizobaki waka equalize na wakaweza kuvuna alama 3, na ndicho kitu ambacho anakifanya Azam FC.
Sawa, hao ni Azam FC, tuwatakie kila laheri.
Bila shaka.
Binafsi naifurahia Azam FC sana, yani naifurahia.
Wako vizuri, na kwa mujibu wa CEO wa Azam Popat anasema bwana wao kwa sasa timu inavyoenda mwendo mzuri hawatarajii kuleta mwingine hivi karibuni.
Ndio Popati.
Kwa jinsi ambavyo mwenendo wa timu unaendelea.
Kwa hiyo kwa Popati hapo ametufungulia kabisa mwanga kwamba uwepo wa Pablo yupo katika ardhi ya Tanzania, matembezi kuja kuenjoy mazuri
Amekuja kuangalia kandanda safi na hali ya hewa nzuri ya Tanzania.
hali ya hewa inavyoendelea. Naam, George Magile, nataka tutoke kidogo.
Naam.
Pablo wakati huko Simba ulikuwa unamfuatilia kwa uzuri sana, na bila shaka tunafahamu alifanikiwa kuipeleka Simba hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. George, nikikuuliza swali hili, ni kitu gani ambacho pengine unaweza ukakikumbuka kwa Pablo kizuri ndani ya kiwanja kwa maana ya ufundishaji wake?
Unajua makocha wengi yani Tanzania mkai, yani kuweka ile mihuri yao, taswira zao kwenye timu, kwa sababu hawana muda sana wa kutosha.
Ndio. Aya, ndio, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo muda mwingine kupoint kabisa, hii ndio ilikuwa falsafa yake, unless uwe na muda mrefu labda kama ambao wanao Nabi saizi
Sure.
Ya.
almost miaka 2 unaelekea watatu saizi, sijui yani hiyo inakuwa rahisi, lakini kwa miezi 6, 5, 4, yani You play to win tu, unacheza kwa ajili ya kushinda, lakini hakukuwa na kabisa kwamba huu ndo utambulisho. Yani ilikuwa rahisi labda kwa Patrick Aussems 2 season 3 sijui Sven ndo ulikuwa unaona sasa, kwa sababu angalau alimaliza nafikiri hata mwaka kitu kama hiko kwao, lakini kwa mtu kama miezi 5, 6, 4, yani ni ngumu, alafu unakuwa unaona wachezaji wanaingia wanatoka, huyu anaumia, huyu anafanya vipi.
Yeah. Yeah, Uchebe huyo. Steven Pira Biriani. Yeah. Yeah.
So kwangu mimi kumdefine Pablo zaidi, na sio tu Pablo, yani kwa makocha wengi sana natamani awe ana zaidi angalau hata na mwaka, ndo nitajua huyu utambulisho wake ni nini, nini anachojaribu kukifanya. Lakini kwa Pablo ilikuwa ngumu kwangu, hata kwa Zoran kwangu mimi yani 2 games sijui 3, yani hujui labda angebaki mpaka sasa hivi ingekuwa vipi, ana staili gani.
Yeah.
Mimi naweza nikwambia hata Juma sasa hivi Mgunda, inawezekana labda anaweza akaitaka mwaka kabisa uishe, labda kuna vitu ambavyo anaviona anaona ngoja kwa tu nimalizie kwanza msimu kwa kucheza hivi, labda kuna idea yake mwenyewe pia anapenda timu icheze.
Kulingana na wachezaji waliopo.
Inawezekana kuna wachezaji fulani ambao anawakosa au wengine ambao wapo, inabidi acheze kulingana na sifa za wachezaji waliokuwepo.
Yeah.
So kwangu mimi kwa Pablo ni ngumu sana kujua alikuwa ni kocha labda ambaye anapenda nini, kwa sababu hata katika timu hizo zingine alizokuwepo kabla ya Simba huko Madrid asema alikuwa kocha ambaye ni kocha mwingine assistant. Kwa hiyo maana yake tunaweza tukasema kocha mkuu ndo ambaye alikuwa ana jukumu hilo. Kwa hiyo kwa ndani ya Simba sina uhakika sana.
Lakini unaikumbuka mechi ya Orlando Pirates ya kombe la shirikisho barani Afrika iliyochezwa kwa Madiba kule?
Ya, naikumbuka, sio hiyo, nakumbuka mechi nyingi tu za Pablo. Mechi moja idefine falsafa ya mwalimu. Mwalimu anaendana kulingana na mahitaji ya mpinzani. Mpinzani jinsi anavyocheza, mimi ndo ninavyohitaji kwenda na kitu kingine.
Yeah.
Kwa one game, mechi moja au mechi mbili haziwezi kudefine huyu ni mwalimu wa namna gani. Unaweza ukaenda ukakuta siku mwalimu ambaye hata wewe umfahamu, kumbe anaenda kucheza na timu ambayo anajua hii ni timu ni dhaifu sana.
Yeah.
Kwa hiyo anaenda na kuwekea hata washambuliaji wawili au watatu, anasema yeye mwalimu huyu kumbe kwa hivi. Kumbe ni kwa sababu tu ya mahitaji ya yule mpinzani wake jinsi alivyo. Kwa bado nasisitiza pale pale, kwa muda ambao Pablo alikuwa Simba, binafsi mimi, sio nikisema mimi haimaanishi wachambuzi wengine wote,
Yeah.
Kabisa.
kila mtu ana macho yake. Mimi binafsi siwezi kumdefine kwa kipindi alichokuwa Simba kwamba ni mwalimu wa namna gani. Nahisi alikuwa pale kwa ajili ya result oriented, kwamba mimi niko hapa kwa ajili tu ya kutafuta tu matokeo, kwa sababu ni ngumu sana kuintroduce falsafa yako. A, hauna pre-season, B, hujafanya signings, C, umekuja katikati ya msimu, msimu ulishaanza tayari, nendo akaja pale, and then matokeo yanahitajika, pressure ya matokeo. Hatujalishi unacheza aina gani ya football, tunahitaji kwanza matokeo. Kwa hiyo yani na yeye pia akaingia katika, sio yeye, kocha yoyote angeingia katika hilo dimbwi kwamba nahitaji kwanza matokeo ili nitengeneze confidence kwa wachezaji wangu. Kwa hiyo inawezekana labda angekuwepo mpaka sasa hivi, mpaka sasa angalau ningejua, kwa sababu msimu tayari ulishaisha tayari, kungekuwa labda na pre-season ameandaa timu pengine labda, maana huo sio uhakika kwamba ni kocha unaweza ukahitaji wachezaji unaohitaji klabu ikakupa.
Yeah.
Mara nyingi vilabu vyetu hapa, na sio vilabu vyetu tu, sasa hivi 70% mpaka 80% ya vilabu vingi sana duniani ni viongozi ndio wanaofanya signings. Kocha huko pale kwa ajili ya kuicoach ile timu. Ni asilimia ndogo sana vilabu saizi kocha ndo anayeamua. Kwa hiyo inawezekana hata hivyo kwamba yes wangesajiliwa wachezaji, lakini angalau angepata muda sasa wa sasa naikochi timu ninavyohitaji mimi, nishamaliza ule msimu. Lakini kwa ile miezi michache kwangu mimi ni ngumu sana kumdefine Pablo.
Na kadiri siku zinavyozidi kwenda nitaweka hadharani Pablo wakati anaondoka Simba, kuna majina ya wachezaji ambao alipendekeza wasajiliwe, ndio ile ikatokea ya kutokea makubaliano ya pande zote mbili. Kwa hiyo Mwanaidi, usishangae sana kuja kusikia kwamba Pablo amerejea kunako viunga vya Msimbazi, na haitokuwa ajabu, ni kawaida kocha kuondoka na kurudi katika klabu ambayo amewahi kuifundisha, si ndio bwana?
Ndio ya. Oh. Hiyo sasa, hiyo umepiga za ndani kabisa eti.